Na mtazamaji wa Jambo Tanzania na msikilizaji wa asubuhi hii, tuko katika jiji la Arusha lenye takriban wakazi 400,000. Hapa kunaendelea mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wanahusika katika sekta za mazingira, maliasili na utalii. Fursa hii imekuwa kubwa kiuchumi hususan kwa wakazi wa Arusha. Tuwasikilize kile ambacho wanakiona kutokana na mkutano huu. Miongoni mwa fursa walizotaja wakazi wa Arusha ni pamoja na kufanya biashara, kubadilishana ujuzi na kupeana taarifa za masoko.
Bidhaa kama hizi unavyoona za kutengeneza kwa kutumia shanga, na tunatengeneza mabags kama haya, tunatengeneza makapeti, ndio kazi tunazozifanya.
Tuambie kuhusu soko lake likoje?
Kwa kawaida soko ni wewe mwenyewe, ukitengeneza ndipo soko utakapolipata, kwa sababu ukiwa na kielelezo kila mtu anakuelewa uko wapi na unafanya nini, na ndipo unapoweza kupata oda.
Na materials ama malighafi za utengenezaji hizi mnazipata wapi?
Material kama hizi tunazipata kwenye maduka ya shanga, tunanunua, tunakuja tunafanya kazi zetu. Lakini pia tungeomba serikali kama ingewezekana kukawa na kiwanda cha shanga kama hizi hapa Tanzania, inakuwa rahisi zaidi kuliko kutegemea kuletewa wakati uwezo tunao.
Kuna mkutano unaendelea wa mawaziri na makatibu wakuu kutoka nchi 16 za SADC. Pengine hii ni fursa kiasi gani kwa wajasiriamali hususan nyie wa Arusha?
Hii ni fursa kubwa kwa sisi kwa sababu tumeweza kufika eneo kama hili husika, tumetangaza bidhaa zetu na tunategemea tutatengeneza network ndani na nje ya nchi kwa kupitia mkutano huu wa SADC.
Mi naona fursa ni kubwa, ni kwamba mtu ujiongeze na kutafuta nini ufanye. Kazi za kufanya zipo, ni wewe kutafuta ni jinsi gani uzipate na kuzifanya.
Na vipi masoko?
Masoko ni wewe mwenyewe kujitolea, utafute masoko mwenyewe kwa kutengeneza na kuonyesha ili watu waone, wakupe oda.
Mkutano huu wa SADC ambao unakutanisha nchi 16 hapa ni fursa kiasi gani kwenu wajasiriamali?
Ni fursa kweli kwetu kwa sababu tunapata exposure ya kuwaona hao watu wa nje ili waone nini tunafanya na waweze kututafutia masoko kwao waendako.
Tunatengeneza wenyewe lakini material ndo ya kuagiza. Yeah. Material hayapatikani hapa kama shanga, tunaagiza kutoka sehemu nyingine, maduka ya shanga yanatuletea kwa sababu kiwanda cha shanga hakipo hapa.
Na pengine mkutano huu unaofanyika hapa wa SADC ni fursa kiasi gani kwa nyinyi wajasiriamali?
Mkutano wa SADC imekuwa fursa kubwa kwetu kwa sababu tunaweza kuonyesha vitu vya culture vyetu kama shanga, picha ambavyo ni vya kwetu wenyewe.
Nini unawaambia wajasiriamali wengine kutumia fursa kama hizi?
Napenda kuambia wajasiriamali wenzangu waweze kutumia fursa kama hizi kwa sababu golden chance never come twice. Ukitumia chance kama hii itakusaidia kuonyesha vitu vya culture yako na kutangaza biashara yako.
Mimi ninashona mashati ya asili kama hayo yanayotokana na vitenge, batiki, ninashona shanga, tunatengeneza kazi nyingi za mikono, kuna begi za kuwekea laptop, kuna begi za wanafunzi za kwenda shule, kuna begi za kwenda sokoni, natengeneza.
Pengine tuambie kwa kiasi gani kuonesha hapa katika mkutano huu mkubwa wa SADC unaokutanisha mataifa 16, fursa kiasi gani kwenu nyie?
Fursa ambayo nimeipata kwangu binafsi, kwanza nimeweza kukutana na wamama wenzangu, tumeshare idea, anajua kutengeneza carpet, yani tunafundishana kazi za mikono. Kwa ile ambao ulikuwa nayo, mwenzako ana kitu kingine, ujuzi mwingine, tunafundishana. Alafu pia wenzetu waliokuja kutoka nchi 16 za SADC, tunajaribu kuwauliza na wao utamaduni wao ni nini. Kwa hiyo tunapata experience pia kutoka kwenye hizi nchi 16 kwa sababu yote ni Afrika na Afrika ni kitu kimoja, Tanzania wapi wapi. Kwa hiyo bado tunakuwa tunapata ujuzi pia kutoka kwao.
Pengine nini ni changamoto katika shughuli zenu hizi hasa za kutengeneza shanga na bidhaa kama hizi?
Changamoto kubwa ni kwa sababu tunatumia nguvu zetu wenyewe, alafu pia Watanzania bado hawaelewi, yani ni wachache wanaoelewa kwamba kitu cha asili kwanza kinadumu kwa sababu ni kazi ya mikono, sio mashine. Kwa hiyo yani changamoto tunapata ni ya wateja, wanakuwa yani wanathamini sana vitu vya China wapi hivyo kwa soko letu la Tanzania.
Juhudi hizi za kujikomboa kiuchumi za wananchi wa Arusha zinaungwa mkono na serikali. Thomas Chale, afisa mazingira ofisi ya makamu wa rais, anaelezea umuhimu wa mazingira katika kukuza uchumi wa wananchi wa ukanda wa SADC.
Juhudi za usimamizi wa mazingira lazima ziendane sambamba na juhudi na mikakati ya kukabiliana na umasikini na kukuza uchumi, kwa sababu uharibifu wa mazingira na umasikini ni vitu ambavyo viko kwenye mzunguko mmoja, the same vicious cycle. Watu wakiwa na hali duni ya maisha wanaenda kukata misitu, kuuza mkaa, wanafanya kilimo kisichokuwa endelevu kwa sababu ni masikini, kwa wanaharibu mazingira. Kwa hiyo jinsi unavyojitahidi kukabiliana na changamoto za mazingira bila kuwezesha jamii kiuchumi kuishi, unakuta kwamba juhudi zako zinakuwa haziwezi kuleta matumaini.
Suala la kukabiliana na viumbe vamizi na kulinda ardhi oevu ni moja ya ajenda zilizotawala mkutano huu.
Ardhi oevu kwa lugha ya kigeni wanaita wetlands, sustainable use of wetlands. Kwa hiyo nchi hizi zina maeneo haya ardhi oevu ambayo yameingiliwa sana na shughuli za kiuchumi na ambazo zimezidi uwezo wa hayo maeneo kuweza kustawi. Unajua maeneo ya ardhi oevu kuna viumbe wanaishi, kuna faida ambazo binadamu anapata za kiikolojia, maeneo mengine ni vyanzo vya maji, lakini pia maeneo haya yana fursa mbalimbali za uzalishaji kama kilimo. Kwa hiyo kuwa na mkakati wa pamoja. Kitu kingine ambacho kimejadiliwa muhimu ni kuhusu mkakati wa jumuiya wa swala la kukabiliana na kuenea kwa hali ya jangwa na ukame. Najua kumekuwa na matatizo makubwa sana upande wa mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Kwa hiyo nchi wanachama zinaweka mkakati wa pamoja wa kuweza kukabiliana kwa hali ya jangwa na ukame. Lakini pia sisi kama Tanzania utakumbuka kwamba tulijikita sana katika kuangalia swala zima la viumbe vamizi wageni, yani invasive alien species. Kuna mimea geni ambayo inakuja katika nchi yetu kutokana na shughuli za kibiashara na mwingiliano wa watu. Kwa hiyo sisi tumekubaliana pamoja na jumuiya kwamba nzima tuwe tuna mkakati wa kijumuiya kama SADC, kwa sababu changamoto hii inagusa nchi zote.
Mkutano huo unawaleta pamoja wataalamu zaidi ya 500 kutoka nchi 16 wanachama wa SADC, ambapo kati ya hao 300 wanatoka hapa nchini. Na mtazamaji wa Jambo Tanzania na msikilizaji wa asubuhi hii, tumekuletea makala fupi inaonyesha fursa mbalimbali za kiuchumi kutoka jijini Arusha kunakofanyika mkutano wa SADC. Mimi ni Mbozi Katala, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.